We don't want to be losers. We want to be winners together with our Lord Jesus Christ. We want to win. We have lost far many times in life. Now we are no longer going to afford such a behavior of losing. Jaribu kujiombea, funga macho ujiombee Bwana, mwambie Mungu, nimekuwa nikipoteza. Nimepoteza kuku wengi, vifaranga wengi sana tangu nije duniani. Mungu nisaidie, nisiwe na tabia ya kupoteza poteza. Nimepoteza pesa wakati mwingine kwa ujinga, kudanganywa danganywa hapa njiani, pesa zinaenda. One kuna nikubonyere mbuva kugwa iko rahisi. Rete shilingi 2000 na nikubonyere mpango. Zinaenda, kuna kitu unapata. Wakati mwingine unaambiwa leta kitambulisho na ulipe 2000. Ploti zinagawanywa, hakuna kitu unapata, zinaenda kwa lagasha toe. Asante, niangalieni kwa muda mfupi. Tukiwa katika hali ya kufunga, naomba sana tuzingatie maweko yetu ya kanisa katika kufunga. Tuzingatie utulivu na amani, tuzingatie sana ukarimu, lakini tuzingatie tena kutiana moyo kwa neno la Mungu. Hatufungi leo Jumapili, sasa tunasherekea kuwa pamoja, lakini kesho na kesho kutwa na kuendelea mpaka Friday muendelee kufunga. Kazi ya kufunga ni nzuri. Unapofunga unapata nafasi ya kukaa karibu na Mungu. Lakini pia unapofunga ni dalili ya kuboresha afya yako ya kiroho hata ya mwili. Hasa ukifunga masaa zaidi ya 16, mwili wako hutoa hormones ya construction, ya construct mwili wako, viungo vilivyodhoofika hutiwa nguvu katika kufunga, lakini pia mwili wako huongezewa maisha mengi zaidi katika kufunga. Ndio maana dini zote duniani wanazingatia sana kazi ya kufunga. Don't take it lightly. You have the opportunity to fast. Keep on fasting. Spend a day without food. Deny yourself. And we grow by denying ourselves. We become wealthy by denying ourselves. Jikataze mambo mengine ili ukue. Bwana asifiwe. Yeremia aliambiwa na Mungu, Yeremia, shika safari uende mpaka kwa nyumba ya mfinyanzi. Wende ukae huko uangalie yale yanafanyika. Go and observe. Sasa Yeremia alipoenda, kuna mambo aliona kwa mfinyanzi kwamba chombo kinatengenezwa lakini kimeharibika. Sijui kama nimeonyesha hii wakati mwingine. Hii ni chombo kilichopitia kwa mikono ya mfinyanzi. Kina thamani kubwa, lakini hakiwezi kutumika kwa sababu hakijatengenezwa vile inavyotakikana. Hiki kingekuwa chombo cha kununuliwa pesa nyingi zaidi, lakini thamani yake inaenda chini, maana hakijafika malengo na viwango vinavyotakikana. Watu Wamepita kwa mikono mibaya. Huyu ameingia, aliingia kwa mikono mibaya, akatengenezwa akawa shapeless. Na mara nyingi dunia imewasilisha mikono mibaya, mikono ya uharibifu, mikono ya kupunguza thamani ya maisha yetu, mikono ya kudhihirisha unyonge badala ya kusimamisha nguvu, mikono ya kutufanya tuwe hatuna chochote wakati Mungu alituumba tuwe na kila kitu, mikono ya kufanya watu wawe maskini wakati Mungu alituumba na uwezo wa utajiri. Mikono mibaya duniani, mikono ya unyonge ndio inapigiwa makofi zaidi kuliko mikono ya nguvu, mikono ya ukweli. Lakini makofi yanapigiwa mikono ya uongo zaidi hata kushinda mikono ya nzuri. Hivi mtu haununui ploti.
Njoo hapa. Kijana mmoja alikuja kwa ofisi akaniambia, nimemaliza shule 2013, niligraduate, mpaka sasa sijapata shule, maisha sijapata kazi, nimefinywa na maisha, hata credit siwezi kupata, hata data za siku hizi ni kama shati, sina, sifai, data sina. Basi akatoa machozi sana na uchungu, sema baba yangu alinifundisha na shida nyingi, lakini nikamwambia siku yaja utakuwa na kicheko. Wakati huu ni wakati usivunjike moyo, hizi shida hazitakumaliza. Endelea kumtumainia Mungu. Siku ile mambo mazuri yatafika, wewe mwenyewe utashangaa, utasahau shida za jana, utakumbuka baraka za leo na kesho. Bwana asifiwe. Translate loss into profit. You can translate weakness into power. Jaribu kufunga macho. Sijui umefinywa na nini, umeumizwa na nini, umeteswa na nini katika maisha yako, hata ukakosa amani. Wakati mwingine hata ndoa inaweza kukutesa, ikakufinya sana ndoa, ukasema nitafanya nini? Jaribu kutafakari yale yamekufinya sana. Tuko na Mungu, yeye ni mfinyanzi, si kwa kuharibu, bali kwa kutengeneza, sio kukuweka chini, bali kwa kukuinua juu. Saa zingine umefinywa hata ukawa mtu wa kutamka maneno mabaya, yaani midomo yako, lugha yako ikaonyesha huyu mtu kweli amefinyika. Jitulize mikononi mwa Bwana. Hayo matatizo hayatakumaliza. Umekaribia sana kupokea taji, taji ya furaha. Don't give up. Don't lose yourself. Don't destroy your relationship with others because of what you're going through. Don't destroy your abilities and skills. Don't destroy your intellectual power. Mungu anataka kukutengeneza. Alimtengeneza Musa wakati aliharibika kabisa, akawa chombo ambacho kinaonekana kifai, akatoroka kaishi jangwani, lakini alipokutana na Mungu akamtengeneza. Paulo alikuwa chombo kilichoharibika, lakini akielekea Dameski kufanya kazi za uharibifu, akakutana na Mungu, akakutana na Kristo aliyefufuka. Paulo akawa mtu tofauti, alitengenezwa. Hata wewe anatamani akutengeneze. You may appear deformed. You may appear useless. You may appear weak. But in God's hands, you are made strong. You are given value. Jaribu kufunga macho, endelea kujiombea. Na unapojiombea, geuka umwombee yule amekaa karibu na wewe, labda amefinywa sana na dunia, because the world is so merciless. It destroys The goodness in us and uplift the weakness in us. Yaani dunia haina huruma, inamnyang'anya hata yule hana, inamwadhibu hata yule mwenye haki, inamweka jela hata yule mtakatifu. Hii dunia haina huruma, inawafinya watu, inawaharibu watu. Lakini tunaye Mungu aliye na huruma, anawakaribisha hata wale wakosaji, anawafanya wanakuwa wema. Anawakaribisha watu waliopoteza thamani katika maisha na anawapatia thamani tena. They are given value again. Today, God wants to bring value to your life. Umeishi kwa kuogopa, una uoga na una hofu. Mungu anasema, you are my son, you are my daughter. Don't be afraid. Usiogope. Nimekupatia nguvu. Sasa jirudie mwenyewe, anza kujiombea tena. Mwambie Mungu, mimi nirudi mikononi mwako. Nilikuwa nimeshuhudia uharibifu, nilikuwa nimefinywa sana, lakini Bwana sasa niumbe upya. I've come back, recreate me. You are an excellent creator. Mold me, nitengeneze. Wewe ni mfinyanzi, mimi nimekubali kuwa udongo ulioharibika, nifinye tena Bwana, unitengeneze upya. Unapojiombea, mimi nataka kukuombea. Mungu ana haja na wewe. You are not a loser. You are a winner. You are not born to lose. You are born to win. Na kutoka leo wewe ni mshindi. Hata ndani ya unyonge wa mwili wewe ni mshindi. Hata ndani ya upungufu wa rasilimali wewe ni mshindi. Utembee kama mshindi. Nataka kukuombea. Nyosha mkono, umeona umefinywa sana, ukajihisi hakuna faida yoyote duniani, sina faida yoyote ya maisha, nefadwa kila andu na naona sina faida ingi, lakini faida iko kwa mikono ya Mungu. Nataka kukurudisha kwa mikono ya Muumba wako, akutengeneze upya tena. Nyosha mkono, nataka kukuombea. Tazama Mwenyezi Mungu, mtumishi wako Yeremia alienda kwa mfinyanzi, ukamfunulia siri kwamba wewe hutengeneza vilivyoharibika, wewe hurudisha thamani vilivyopoteza thamani, wewe huinua vilivyoanguka. Na sasa Bwana, hawa watoto wako wana hamu sana wainue vile Kristo wewe uliumia, sisi tupone. Vile uliinuliwa juu, nasi tupate kuinuliwa juu na wewe. Bariki hao watoto wako, wasaidie Mwenyezi Mungu, wamerudi kwa mikono yako ya uponyaji. Wabariki Jehova. Sasa kutoka leo wanaishi maisha mapya, maisha ya faida na thamani, maisha ya nguvu na si unyonge, maisha ambayo imetanguliwa na wewe, si kujitangulia wao wenyewe. Naomba tusimame. Mwenyezi Mungu, asante sana Mwenyezi Mungu kwa upendo wako mkuu kwetu sisi. Naomba utubariki, ututengeneze, Weke katika hali nzuri ya nguvu zako. Asante Mungu, maana unatusikia. Tunaomba kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Ninaomba uwepo wako wenye